Kisiwa cha Saanane awali kilikuwa kisiwa kisicho na mnyama mkubwa hata mmoja. Kipo nje kidogo na jiji la Mwanza. Lakini utundu wa watu ukafanya wapandikize wanyama kwa maana kwamba walisafirishwa na kupelekwa kwenda kuishi kisiwani humo. Ukiambiwa hivyo unawezakubisha, lakini ndivyo ilivyokuwa. Na inaelezwa kuwa kilifanywa hivyo baada ya mzee Chawandi Saanane aliyekuwa na miliki kisiwa hicho na kuishi hapo na familia yake kuombwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere akiuze kwa serikali, ndipo mzee Saanane alikubali akahama baada ya kufidiwa. Sifa ya kupandikizwa wanyama kisiwani humo kumefanya Saanane kuwa ndio hifadhi ndogo kuliko zote nchini Tanzania na Afrika Mashariki yenye wanyama mbalimbali. Jina la hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane kimetokana na Mtanzania huyo mzee Saanane Chawandi ambaye alilipwa fidia gharama za eneo lake na serikali ya Tanzania katika miaka 1960. Serikali ilikifanya kisiwa hiki kuwa bustani ya wanyamapori ya kwanza kabisa nchini Tanzania mwaka 1964. Malengo ya serikali ya wakati ule ilikuwa ni kuendeleza uhifadhi endelevu wa eneo lenyewe pamoja na kuhamasisha na kuelimisha elimu ya utalii na mazingira kwa Watanzania wenyewe na wageni kutoka nje ya nchi, lakini vile vile ilikuwa ni kutoa burudani kwa wakazi wa mji na mkoa wa Mwanza na sehemu nyinginezo mbalimbali. Kati ya mwaka 1964 mpaka mwaka 1966, Shirika la Hifadhi ya Taifa nchini Tanzania liliwasafirisha na kuwaleta wanyamapori wa aina mbalimbali katika kisiwa hiki kutoka katika maeneo mbalimbali ya uhifadhi nchini Tanzania. Wanyamapori hao walikuwa ni pamoja na nyati, digidigi, tembo, pofu, swala pala, faru, ngiri, kobe pamoja na nyumbu na kadhalika. Wanyamapori wengine ni pamoja na pundamilia, nyani, twiga, nungunungu na mamba. Hata hivyo, wanyama waliopo sasa katika kisiwa cha Saanane ni pundamilia, tumbili, swala pala, pimbi, simba, kobe, mamba, samaki, ndege mbalimbali wakiwemo tausi na miyuzi. Hifadhi hii ya taifa ya kisiwa cha Saanane imefanywa hifadhi ya taifa mwaka 2012 baada ya kupitishwa na kuthibitishwa na sheria za Bunge la Tanzania Oktoba mwaka 2012. Mpaka hivi sasa hifadhi hii ina ukubwa eneo la kilomita za mraba 0.7 ambapo inajumuisha kwa pamoja eneo la nchi kavu na majini. Hata hivyo, katika mipango ya kuliongeza eneo hili ukubwa wake imehusisha visiwa viwili vidogo vya Chankende kubwa na Chankende ndogo katika upande wa kusini, na kulifanya eneo hili la kisiwa cha Saanane kufikia ukubwa wa kilomita za mraba 1.32. Ikumbukwe kwamba hii ndiyo hifadhi pekee ndogo nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa hivi sasa. Ndani ya kisiwa hiki kuna miamba na barabara za kupanda juu. Hakika ukibahatika kupanda milima ya kisiwa hicho, utaamini kwamba Tanzania ni nchi tuliyojaliwa na Mungu. Mimi nilibahatika kutembelea kisiwa hiki mara mbili. Nathibitisha kuwa upandikizaji wa wanyama kisiwani umefanywa kitaalamu na unaweza kufikiri wapo hapo tangu dunia kuumbwa. Kutokana na umahiri huo, siku hizi kisiwa cha Saanane hutembelewa na watalii wa nje na ndani, hasa wanafunzi wa vyuo, shule, wanahabari na watu binafsi, na huingizia taifa fedha kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Ili kukifikia kisiwa hiki, huwa kuna usafiri wa boti za kisasa zenye injini ambazo hutumia dakika 5 au 7 tu kukifikia kisiwa kutoka ofisi za hifadhi ya taifa ya kisiwa hiki iliyopo eneo la Capri Point katika wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Imeandaliwa na Elvan Istanbul. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, Canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 1721 71 au 0677047704. TSL Technologies Limited. Sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronix.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.